Kwingineko, wafanyabiashara katika kaunti ya Kajiado wamefurahishwa na hatua ya serikali ya kaunti hiyo ya kuondoa ada zote na kuwakinga kutokana na makali ya janga la COVID-19. Wafanyikazi hao walielezea matumaini yao kwamba soko hilo litawavutia wateja kutoka maeneo mbalimbali yakiwemo katika maeneo ya Nairobi kutokana na kuwepo kwa nafasi ya maegesho ya magari. Wafanyibiashara hao, mtazamaji, ambao ni takriban 1200 katika soko hilo jipya la kisasa, wanasema kwamba katika mji wa Kiserian kuondolewa kwa ada hizo kutawasaidia kufanya biashara katika soko hilo lililojengwa na utawala wa serikali ya kaunti kwa gharama ya shilingi milioni 100. Akiongea kwa hafla hiyo, gavana wa kaunti hiyo Joseph Ole Lenku amesema kwamba kujengwa kwa soko hilo kutasaidia shughuli za 28 na kutawasaidia wafanyikazi kufanya biashara kwa muda wa saa 24.
Niliwaahidi kwamba mimi nitawajengea wao paki yao ya kupeleka malori ya ujenzi watoke ndani ya town. Tukiondoa malori ndani ya town hapa Kiserian mtafurahia. Sitafungua town yenu hapo Kiserian, si ndio?
Kuna watu ambao wanajua vizuri sana, wengine walikuwa na hawakufanya balloting, sijui walitoa kura wapi, kwa sababu kuna wageni wengi sana na kuna watu hawakupata vibanda. Ni kuna wengine ambao wamekaa huku miaka 10 lakini hawajapata vibanda mpaka saa hii.
Hapa bwana gavana umefanya kazi nzuri, lakini kuna wale ambao wanaharibu kazi nzuri.